Si tunatoa misaada kusaidiza sabuni, sukari, nguo, tandiko, vyombo, vitu kama na hivi.
Na siku ya leo tunatoa msaada gani kwa walengwa wetu?
Kufatana na hali ya kibaridi na vumbi wewe mwenyewe unaiona. Kwa hiyo tunatoa leo sabuni na sukari tu.
Sukari na sabuni.
Yes.
Bado blanketi hapo na tupo kwenye hali ya kibaridi kama ulivyosema.
Blanketi hapo ni kizani tumeshazipewa, lakini na hapa pia tutatoa.
Mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje na hali?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther Faustin.
Esther Faustin.
Yes.
Nimekuja hapa, nilikuwa napita, nimekutana na ujumbe wa watu wengi sana hapa nyumbani kwako. Ni kipi kinachoendelea hapa?
Ya, kama ulivyoona kweli watu ni wengi na tumewaalika. Kwanza umeona t-shirt yangu ilivyoandikwa. Mimi natumika na REISI Toto la Kibungwe, Umoja wa Msaada.
Turudilie tena hilo jina kwa utaratibu kidogo tuweze kulielewa. Raisi mtoto wa Kibungwe au?
REISI Toto la Kibungwe, Umoja wa Msaada.
Ni ili jina ni la mtu binafsi aidha ni la kundi?
Nikisema Reisi ina maana namaanisha huyu ndo manage. Ametumanage wale watu wote ambao nawaona pale, yeye ndo manager.
Na nini maana ya UWM?
Ya nini?
Nini maana ya UWM?
Aha, yani ukisema hivyo ni kumaanisha tu huyo umoja wa msaada. Wa msaada.
Shirika hili nani mwanzilishi ambaye ameanzisha hili shirika la kutoa msaada?
Aha, mwanzilishi ni dada Reisi.
Anaishi wapi?
Anaishi Marekani.
Anaishi Marekani.
Yes.
Ni msaada gani ambao mnaotoa kwa watu na ni watu gani ambao mnaowalenga zaidi sana kuwapeni mizawadi kama hivi nilivyoona hapa nyuma ya kamera?
Sawa kakaangu, asante kwanza, umeuliza maswali mazuri. Sisi kama unavyotuona hapa, si tunalenga mayatima, wazee na walengwa wote wale wenye mapungufu kama ya ulemavu.
Kama yapi na yapi? Upofu, hebu tufanulie zaidi kwa undani zaidi, walemavu aidha wale wasiojiweza wa vitengo gani na vitengo gani yani?
Sawa. Nikisema wayatima, mayatima ni mtu amefaa na wazazi wake. Anaishi peke yake ama anaweza kuwa na mtu anaishi naye. Unajua mwenyewe yatima ni mtu ananyanyasika sana. Sasa nikisema mlengwa, mlengwa ni ule mtu anaweza akawa na udhaifu, ni mlemavu wa mguu, mkono, vitu kama na hivyo, akili, upungufu kama hivyo. Upungufu wa akili.
Okay, na wale wote ambao ni wapungufu pia wa akili na walemavu wa mguu, vipofu, nini, wote mnajitolea kwa kuwapea msaada. Sasa nitamani pia kujua shirika hili mlilianza mwaka gani?
Haya, nashukuru pia shirika hili tumelianza mwaka wa 2024 mwezi wa 7.
Mwaka
2024 mwezi wa 7 ndo tumeanza kuliunda na leo tumeanzisha kazi yetu rasmi.
Mshai kuita tena watu kama hivi na mkawapea misaada, aidha leo ndo mara ya kwanza mnafanya kitu kama hichi?
Leo ndo mara ya kwanza. Tulikuwa tukiwaita, tunawaambia tu kama vile kuwaweka karibu sana na sisi.
Ni idadi ya watu wangapi ambao mpo nao kwenye listi yenu ya kuwatolea misaada?
Sisi tuna watu 200.
Kwa nini 200 wasiwe 300?
200 tu kadri ya uwezo wetu.
Na wale ambao kadri ya idadi ya watu 200, kwa wale ambao hawajabahatika kwenye listi hiyo, alafu pia ni mtu ambaye ni mlengwa asiojiweza, alafu kwenye listi ya wale ambao nyinyi mmewachukua yeye hayupo, anajisikiaje kwa mfano?
Yaani wasijisikie vibaya, wazidi tu kutusogelea zaidi.
Ndio pale labda nakuja najisogeza kwako. Kwanza kwenye kitengo hichi cha msaada, wewe ni kama nani kwenye shirika hili?
Mimi ni msimamizi tu wa hapa kempo.
Sasa ndo kama hivyo, Anakuja anajisogeza kwako, msaidizi wa shirika hili, kwa malengo labda pia aweze kujazwa kwenye fomu kwa ajili pia aweze kupata ile misaada kidogo kidogo. Ndio hivyo, idadi yenu ni watu 200. Pia anatamani kuwepo katika idadi ya watu ambao wanapewa msaada na Rais. Anafanyaje kwa mfano?
Huyo mtu anapaswa nitafute kwanza mimi, akishakutana na mimi naongea na dada Rais, na kwa tayari nimeshamjulisha, tunamuunga moja kwa moja.
Huyu unayemzungumzia muda wote dada Rais ana umri wa miaka mingapi mpaka kufanya kitu kikubwa kama hichi?
Mbona mdogo tu, amejitolea tu. Anaweza akawa na umri wa miaka 23.
23.
Ndio.
Kwa sababu kwenye t-shirt huko nyuma nimeona imeandika Rais Toto la Kibungwe, umoja wa
msaada.
Kwa hiyo Toto la Kibungwe.
Toto la Kibungwe ni Mbungwe.
Ah, okay.
Yake.
Nini?
Hiyo ndo kabila yake, ukoo wake ni Mbungwe.
Ni misaada ipi na ipi ambayo mnaitoa hapa?
Vizuri sana. Si tunatoa misaada kusaidiza sabuni, sukari, nguo, tandiko, vyombo, vitu kama na hivi.
Na siku ya leo tunatoa msaada gani kwa walengwa wetu?
Kufatana na hali ya kibaridi na vumbi wewe mwenyewe unaiona. Kwa hiyo tunatoa leo sabuni na sukari tu.
Sukari na sabuni.
Yes.
Bado blanketi hapo na tupo kwenye hali ya kibaridi kama ulivyosema.
Blanketi hapo ni kizani tumeshazipewa, lakini na hapa pia tutatoa.
Nitamani kwanza uweze kutupiga kidogo ya story mlivyokutana, idea hii ya msaada yani ilitoka toka wapi? Kwa sababu ni watu wengi ambao wapo Marekani lakini pia hawajitumi kwa kutoa msaada kama nyinyi. Sasa hizi idea mpaka kufikia hapa, idea ilitoka kwa nani na ilikweje kweje? Hebu tupe story kwa ufupi kidogo, kama dakika moja hivi.
Haya, asante. Huyu Rais nayemzungumzia huyu hapo ni wifi yangu. Yaani ni mke wa kaka yangu, mume wake yuko hapa Kempo, yeye anaishi Marekani. Sasa tukawa tunazungumza naye stori za kawaida tu, maana ni wifi yangu. Akawa amesema kufatana na mazingira ambayo amelelewa, amezaliwa, ye kwanza ni yatima wa mama, ameishi na baba yake. Kwa hiyo akaona itakuwa vizuri kama akiwa anawasaidiza mayatima wenzake, sijui na wazee na walemavu. Kwa hiyo ndo akawa ameniambia wifi, sijui mimi nina idea. Nikamwambia idea gani wifi yangu? Akasema mimi nataka tupatikane kama watu wangapi hivi, ili mradi tujiunge, tuanze kufanya, niwe natoa yani msaada kwa mayatima, wazee na walengwa wengine tu wenye madhaifu kama ya akili, miguu kama hivyo.
Na kwa mwezi mnatoa msaada mara ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi ni mara moja tu, na tutakuwa tunafanya kila mwezi.
Kwa mwezi mara moja.
Yeah.
Mna tarehe kamili ambayo mmeitenga kwa ajili ya kutoa msaada?
Tofauti na leo tutakuwa tunafanya kila tariki, yani itakuwa tariki 15 kila mwezi.
Okay. Tumzungumzie kuhusu meneja wetu ambaye ametuweka leo hapa. Nikizungumzia meneja wetu ni kwamba bila wewe kuwepo hapa na wazee hawa, sisi pia tusingekuwepo hapa. Ana muda gani kwa Marekani mpaka kufanya kitu kikubwa? Unajua mpaka sasa bado tunakaa tunajiuliza na tunashangaa. Alafu tukiangalia kwenye t-shirt imeandikwa kabisa toto, kwa ni mtoto mdogo. Ana muda gani kwa Marekani?
Vizuri sana. Kwanza kaka yangu, mimi nitataka kuambia kitu kimoja ambacho kitambue. Kupana ni moyo na sio tajiri. Nikisema kupana ni moyo na sio tajiri, kwanza wifi yangu hana kazi. Hajaanza kutumika. Anaishi tu, lakini amejitolea, ni amejisikia. Hivi nikizani kumebakiza kama miezi miwili ndo anataka kueneza mwaka yuko Marekani. Bado miezi miwili, na maana ana miezi 10 yuko Marekani.
Ana watoto?
Ana watoto wawili.
Kwa wasomfahamu labda wanatamani kumuona kupitia chaneli yetu ya BG Online TV. Vipi tunawezaje kumuona?
Ya, mimi nina picha zake ambazo wakimtaka wanamuona. Yes, na nitakupa nazo utawaonesha.
Kuna baadhi pia watu ambao wanatufuatilia kipindi chetu ambao pia wanaishi hapo Marekani, lakini pia vile vile wanatamani kufanya kitu kama hichi ambacho nyinyi mnakifanya, lakini Zile connection za watu ambao wanajielewa kama wewe nilivyokuona unavyojielewa, ambaye hata leo hii Rais Toto akikutumia hiyo bajeti ya kutoa misaada uipitishi kwenye mikono kona. Wapo ambao wapo Marekani wanatamani kukutana na watu kama nyinyi. Sasa pia wanatamani kujua Rais Toto anaishi Marekani sehemu gani, address yake, ili pia iwe rahisi kuweza kumtafuta, waweze kuungana, kama kuna ile hapa na pale pia wakasaidizana, kwa sababu kama ni shirika ndio hili tayari lipo, address yake anapoishi Marekani.
Sawa, Reisi Toto la Kibungwe anaishi Kentucky. Na akitaka kujiunga karibu kwanza, lakini tupo na tayari wengi wameshajiunga na kundi letu, ila hawajaanza kutoa msaada. Lakini hivi tumeshakuwa wengi, anaweza kamtafuta kaka wa Fomole, kamtafuta dada Mapendo. Kwa hiyo tayari ni wengi. Aha. Kwa hiyo akitaka tu atutafute kwanza, tumeshakuwa WhatsApp, tuna grupu letu linaitwa Umoja wa Msaada. Watu tayari wameanza kujiunga wenye moyo, lakini hatutaki watu wasio, yani watu waharibifu. Tunataka wale watu wenye moyo, yani wanasema na wanaonesha na vitendo. Ndio watu tunawataka, sio kwa maneno tu, utakuwa umetukosea.
Safi sana, nafikiri tunalielewa hilo ambalo mtu akimwambia mtu kwamba tunahitaji wale ni malengo, so waharibifu. Ni kwamba unaahidi jambo, nafanya hili alafu tarehe zinaenda miaka enda miaka rudi ufanye, afu watu wanakaa wanategemea kitu. Nitamani kujua ama tutamani kujua wana BG Online TV, vipi na sisi kama tukitamani kujiunga kwenye ile group la WhatsApp?
Mtaweza?
Ndio maana nikauliza vipi na sisi kama tukitamani kuwepo kwenye group la WhatsApp ili tuwe tunajua tu habari za hapa na pale nini vitu kama hivyo. Tunaruhusiwa?
Mnaruhusiwa. Kwanza dada Leisi hana ubaguzi, anataka watu wote na anawakaribisha tu muda wote. Kundi letu halina ubaguzi, labda ukileta ukorofi, maana sisi wote kwenye kundi la Umoja wa Msaada ni kama ndugu. Yeah.
Kwa wale ambao wanafikiria vitu kama hivi mnavyovifanya ni upuuzi, unawaambiaje?
Pole sana tu. Nawapa pole maana hawajua analolifanya. Ndio hivyo.
Umesema kwamba dada Rais Toto la Kibungwe?
Reisi Toto la Kibungwe.
Yeah, umesema kwamba ameguswa kufanya hivi vitu kwa sababu pia ni yatima kama mayatima ambao tupo nao hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba laiti kwamba asinge kuwepo kwenye miongoni mwa wale ambao wameachwa na wazazi. Kwa hiyo ina maana kwamba asingeweza kufanya vitu kama hivi anavyovifanya sasa hivi.
Angefanya, maana kwanza ana moyo. Maana tukiangalia mayatima Marekani ni wengi. Kwanza ukimtizama vizuri, kwanza amelelewa na baba yake. Kuna wale ambao hata baba hawana, mama hawana, lakini huyo moyo hawana. Na wako huko Marekani kwanza, na ndio maana nikasema kupana ni moyo, ila sio tajiri.
Umesema baada ya mwezi tunatoa misaada kama hii mnavyotoa hapa. Sasa nataka kujua ama niwasaidie wale ambao wanatamani kujua utaratibu wenu mlivyojisimamia nyinyi kama nyinyi kwenye kundi lenu, utaratibu wenu ukoje yani?
Utaratibu wetu kwanza, sijui unaulizia hapa kambini ama uko Aha.
popote pale.
Kule kambini, hapa kambini yani tumeshakuwa na kundi letu. Kundi letu hapa lipo na kule lipo. Hapa tupo kama wa sita hivi ambao tunasimamia hili kundi. Lakini linaendeshwaje? Kila wiki tunakutana. Kila wiki. Yaani nikisema wiki kama vile weekends tunakutana. Na kwa imekuwa ni mwisho wa wiki. Ya ndio sisi tunavyofanya, tunakutana, tunaweka hela 2,000 kila wiki. Kwa kutatua shida zetu sisi kama vile sisi huku gisi tulivyo.
Shida gani hizo mnazo? Shida gani hizo?
Maradhi yapo. Naweza nikaumwa wakaja wakanitizama. Mwingine anaweza akapatwa na msiba tukaenda tukamtizama, ama walengwa wetu hawa ambao tunawalenga.
Au kidogo hicho mnachokichangiza ni kati ya pesa ambazo pia mnamsaidia rais kwa kutoa msaada?
Hizo hazimsaidii rais kwa kutoa msaada. Maana rais kule Marekani wana kundi, lakini alijaanza kutumika.
Huu msaada ni wa kwake kibinafsi.
Utaratibu wenu sasa kundi lenu ukoje?
Ndio hivyo nimekuambia hapo, tunakutana kila wiki. Tunaweka 2000 kwa kila wiki. Ya, ndio hivyo.
Umesema kuna members family ya kikundi chenu mpo idadi ya watu wangapi viongozi kwa hapa kambini Nyarugusu?
Hapa tuko wa sita tu.
Hivi shirika hili linafahamika kwa ngazi za juu, nikizungumzia baadhi ya shirika ambazo tupo nazo hapa kambini?
Hivi ili yani kundi yetu la Umoja wa Msaada, hapa tumeshaanza utaratibu na tumejipanga vizuri ili kwenda kuripotia huko ambako naulizia. Ya, ndio hivyo.
Ni changamoto zipi ambazo unaziona kwenye kazi hii, japokuwa leo ni mara yako ya kwanza kuianza, ila unahisi ni changamoto gani ambazo zitakuja kukukwamisha kwenye kazi hii ambayo unaoifanya ya kutoa msaada?
Kazi hii haina changamoto, ila tu ningehitaji changamoto yake labda tu kutembea. Unajua kuna mtu unaweza ukamfikia, wewe unamwambia ile anaweza akakujibia vibaya. Yaani unaweza ukamwambia mtu kitu kizuri akakichukulia kia tofauti sana. Anakujibu anavyotaka yeye. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Unajua sisi ni wanadamu, tuna moyo, moyo unaumia.
Walengwa mnaowalenga hapa kambini Nyarugusu tupo makabila kibao. Wengi wanadai kwamba sisi kabila la Wabembe, aidha nyinyi kabila la Wabembe mnasapoti Wabembe wenzenu tu, kwa Warundi hamtaki kufika. Sasa nataka kujua kwenye idadi yenu ni makabila ya mchanganyiko wa watu wangapi? Yaani mchanganyiko wa makabila ya watu ambao mnawatolea sapoti ya msaada. Vipi, hamjabagua mkajichukua tu Wabembe kama Wabembe, kwa Warundi hamjafika, aidha kwa wengine na wengine?
Ya, sisi hatubagui. Huu ni msaada na msaada unamlenga kila mlengo. Hapa hatuchague ndugu yangu. Yaani hapa tupo na Wafulero, pako Wabembe, Warega na Warundi hawajawa wengi, lakini pako wawili tu. Lakini nataka wengine wazidi kuja.
Kwenye kamati lenu pia ni Wabembe watupu tu, aidha kuna kabila tofauti?
Kwenye kamati letu bado ni sisi tu, kuna Mfulero mmoja, wengine hawajajitokeza.
Kwa nini hajawepo na Mrundi pia?
Tukimpata na kuwepo, maana si unajua huku tupo mbali kidogo na Warundi. Lakini akipatikana yule mwaminifu kama sisi, tunamuweka.
Sasa kuna baadhi ya Warundi ambao hawajui kuzungumza Kiswahili na nimesikia kwenye orodha yenu ya watu 200 kuna baadhi ya Warundi, si ndio?
Ndio.
Mnawezaje kuzungumza nao ikiwa kama hawakijui Kirundi, alafu kwenye kamati yenu ya members hayupo kiongozi ambaye ni Mrundi wa kuweza kuzungumza nao?
Ya kwanza mimi niseme namshukuru Mungu, maana Warundi ambao niko nao wanajua kuongea Kiswahili. Japokuwa sio sana, lakini hivyo hivyo nawaelewa.
Watu wanasema kwamba Wabembe mna tabia moja. Mwana wa China le ule, mwana wa Mwicho, mwana wa Tata. Unaona kwamba mnapeleka misaada nyinyi kwa nyinyi, yani mnamchukua yule pale mtoto wa shangazi yule asikose kuwepo hapa, hata kama sio mlengwa, kwa sababu ni msaada, basi avutwe awepo. Alafu wale ambao ni walengwa ambao wana shida kama hizo ambazo REISI Toto la Kibungwe anatamani kutoa msaada, mnawakanseli. Hii inatokana na nini zaidi sana?
Kwanza hapa kwenye kundi letu baguzi haupo. Kwanza si tunajikubali. Maana rais hakutubagua, iweje si tuwabague? Na unajua kama yeye ndio kila kitu. Mimi siwezi kuwabagua na sina roho hiyo kabisa ya kubagua watu. Naishi na watu wote vizuri tu. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, wala wasijisikii baridi, wajisikie kuwa uhuru. Hatubagui kabisa. Hapa hakuna mtoto wa shangazi, hakuna mtoto wa mjomba. Tunawakaribisha tu.
Vizuri sana. Ningetamani sasa kukuacha kidogo ili uweze uendelee na majukumu yako, lakini kabla sijakuacha natamani kwanza utoe ushauri kwa hawa ambao tupo nao nyuma ya kamera, ambao ni walengwa, ambao mnakwenda kwa peeni misaada, lakini pia vile vile kwa wale ambao wanatutazama kwa muda huu ambao wapo nchi tofauti tofauti, wamoja wapo Canada, wengine wapo Marekani, wengine Australia, wengine pia hii nchi yetu ya Tanzania pia wapo, wengine Kongo. Neno moja ya ushauri kwao kwanza, na hili ambalo nyinyi mnalifanya hapa Nyarugusu Camp.
Ya, umesema vizuri sana. Mimi ushauri wangu naweza nikawashauri, yaani wajifunze kupitia hili. Wajifunze, maana hili ni funzo. Hata ambao hawajaenda, Yaani wajisikie kuwa na moyo kama huu wa dada Reisi, na waliokuwa huko juu wazidi na wenyewe kutukumbuka, maana sisi wote tunatoka ni hapa hapa, hapa ndipo tulipotokea. Kwa hiyo watusaidie, wazidi kutusapoti na wawasapoti pia. Hiyo ndio ushauri wangu, wasiwe na moyo wa ubinafsi. Ndio hivyo.
Basi na mimi neno moja kwa Toto la Kibungwe ambaye ni Raisi, neno moja kwake niseme kwamba tunakushukuru sana dada yetu kwa msaada ambao umejisikia kwenye moyo wako uweze kuutoa kwa wale walengwa wetu ambao tunaishi nao hapa kambini Nyarugusu. Endelea na moyo huo, lakini pia hapo hapo pia nikukumbushe wewe mtazamaji wetu ambao hujabonyeza kitufu cha subscribe, naomba uweze kusubscribe, pia wachia komenti yako kuhusiana na hili ambalo tumeweza kulizungumzia hapa, ili tuweze kuwa sambamba kila day. Kabla ya kipindi kwanza tuweze kuona wale ambao wanapewa misaada. Tuongozane dada, au
Hapo poa tu.
Tuongozane?
Tuongozane.
Tunatamani kuona vile ambavyo umevizungumzia hapa.
Vipo tayari kabisa. Hapa tufanye mchezo, hapa ni kazi juu ya kazi.